Surati Ar-Ra'd imeteremka Madina. Surati Ar-Ra'd ni sura ya Madina na imeitwa Ra'd kwa kusimuliwa kwamba radi inamsabihi, yani inamtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hisabu za aya zake ni 43. Imeanza sura hii kwa kubainisha cheo cha Qur'ani tukufu na kwamba imeteremshwa kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha ikabainisha uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu katika ulimwengu wote na ikazindua kueleza mambo yaliyoumbwa na yenye manufaa. Kisha ikatoka kubainisha uwezo wake Mwenyezi Mungu wa kuumba, ikaingia kubainishia uwezo wake kurejesha tena na kufufua, na ujuzi wa Mwenyezi Mungu mtukufu wa kila kitu, na kubainisha kudra yake ya kuadhibu duniani na kwa hivyo yaweza kukisiwa adhabu ya akhera. Kisha sura hii ikaelekeza nadhari zizingatie maajabu ya ulimwengu yaliyozagaa. Baada ya hayo Mwenyezi Mungu mtukufu amezieleza hali za watu katika kupokea kwao uongofu wa Qur'an. Kisha akataja sifa za waumini katika mahusiano yao ya kibinadamu na tabia za makafiri na karaha yao kushikilia kutaka miujiza isiyokuwa hii Qur'an juu ya ubora wake wa cheo. Na ikataja kejeli zao kwa mtume wao, na ikamueleza mtume kuwa mitume wa kabla yake pia walifanywa kejeli, na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye kusimamia vitu vyote na nafsi zote, na kwamba yeye ni mwenye kumlipa kila mtu kwa anavyostahiki, na kwamba Qur'an ndiyo muujiza mkubwa kabisa utakaobaki mpaka siku ya kiyama, na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayewapa nguvu mitume wake kwa miujiza aitakayo. Na ikiwa hao washirikina wanakanya utume wa nabii huyu, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anashuhudia ukweli wake na yeye ni mwenye kutosheleza kwa hayo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Alif Lam Mim Ra.
Alif Lam Mim Ra.
Tilka ayatul kitab walladhi unzila ilayka min rabbikal haqq walakinna aktharan nasi la yu'minun.
Hizi ni ishara za kitabu, na ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako mlezi ni haki, lakini wengi wa watu hawaamini.
Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighayri 'amadin tarawnaha thumma istawa 'ala al-'arsh وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Mwenyezi Mungu aliyeziinua mbingu bila ya nguzo mnazoziona, ametawala kwenye ufalme wake, na amefanya jua na mwezi ya mtii, kila kimoja kinakwenda kwa kiwango maalum. Anayapanga mambo na anazipambanua ishara ili mpate kuwa na yakini kukutana na Mola wenu mlezi.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na ndiye aliyetandaza ardhi na akaweka humo milima na mito, na katika kila matunda akafanya dume na jike, hufunika usiku juu ya mchana. Hakika katika haya zimo ishara kwa watu wanaofikiri.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na katika ardhi vimo vipande vilivyokaribiana, na zipo bustani za mizabibu na mimea mingine, na mitende yenye kuchipua kwenye shina moja na isiyochipua kwenye shina moja, nayo inatiliwa maji yale yale. Na tunaifanya baadhi yao bora kuliko mingine katika kula. Hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaotia mambo akilini.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد. أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na kama ukistaajabu, basi cha ajabu zaidi ni huo usemi wao. Ati tukisha kuwa mchanga kweli tutakuwa katika umbo jipya? Hao ndio waliomkufuru Mola wao mlezi. Na hao ndio watakuwa na makongwa shingoni mwao, na hao ndio watu wa motoni, humo watadumu.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Na wanakuhimiza ulete maovu kabla ya mema, aliyakuwa zimekwisha pita kabla yao adhabu za kupigiwa mfano. Na hakika Mola wako mlezi mwenye samaha kwa watu juu ya udhalimu wao, na hakika Mola wako mlezi ni mkali wa kuadhibu.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Na wale waliokufuru husema, mbona hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Hakika wewe ni mwonyaji, na kila kaumu inawakuwaongoa.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Mwenyezi Mungu anajua mimba bebayo kila mwanamke na kinachopunguka na kuzidi matumboni, na kila kitu kwake ni kwa kipimo.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Yeye ndiye mwenye kujua yanayoonekana na yasiyoonekana, mkuu aliyetukuka.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Ni sawa anayeficha kauli yake kati yenu na anayedhihirisha, na anayejibanza usiku na anayetembea jahara mchana.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Kila mtu analo kundi la malaika mbele yake na nyuma yake linamlinda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu habadili yaliyoko kwa watu mpaka wabadili wao yaliyomo nafsini mwao. Na Mwenyezi Mungu anapowatakia watu adhabu, hakuna cha kuzuia wala hawana mlinzi yeyote badala yake.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Yeye ndiye anayekuonyesheni umeme kwa hofu na tamaa na huyaleta mawingu mazito.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Na radi inamtakasa Mwenyezi Mungu kwa kumhimidi na malaika pia kwa kumhofu. Naye hupeleka mapigo ya radi yakampata amtakaye. Nao wanabishana juu ya Mwenyezi Mungu, na yeye ni mwenye adhabu kali.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Wa kuombwa kweli ni yeye tu, na hao wanaowaomba badala yake hawawajibu chochote, bali ni kama mwenye kunyosha viganja vyake kwenye maji ili yafike kinywani mwake, lakini hayafiki. Na maombi ya makafiri hayako ila katika upotovu.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Na viliomo mbinguni na katika ardhi vinamsujudia Mwenyezi Mungu tu vikitaka visitake, na pia vivuli vyao asubuhi na jioni.
قل من رب السماوات والأرض قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور.
Sema, ni nani Mola mlezi wa mbingu na ardhi? Sema, Mwenyezi Mungu. Sema, basi je, mnawafanya wenginewe badala yake kuwa ni walinzi nao hawajifai wenyewe kwa jema wala baya? Sema, hebu kipofu na mwenye kuona huwa sawa? Au hebu huwa sawa giza na mwangaza?
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Au wamemfanyia Mwenyezi Mungu washirika walioumba kama alivyoumba yeye na viumbe hivyo vikawadanganyikia? Sema, Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa kila kitu na yeye ni mmoja mwenye kushinda.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Ameteremsha maji kutoka mbinguni na mabonde yakamiminika maji kwa kadri yake. Na mafuriko yakachukua mapovu yaliyokusanyika juu yake. Na kutokana na wanavyoyayusha katika moto kwa kutaka mapambo au vyombo kutokea povu vile vile. Namna hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo anavyopiga mifano ya haki na batil. Basi lile povu linapita kama takataka tu basi. Ama kinachowafaa watu hubaki kwenye ardhi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyopiga mifano.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Waliomuitikia Mola wao mlezi watapata wema, na wasiomuitikia hata wangelikuwa navyo vyote viliomo katika ardhi na mfano wa hivyo, bila shaka wangelivitoa kujikombolea. Hao watapata hisabu mbaya kabisa, na makao yao ni Jahannam, na hapo ni pahala pabaya mno.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Je, anayejua ya kwamba yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako mlezi ni haki ni sawa na aliye kipofu? Wenye akili ndio wanaozingatia.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Wale ambao wanatimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu wala hawavunji maagano, na wale ambao huyaunga aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yaungwe, na wanayehofu hisabu mbaya.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Na ambao husubiri kwa kutaka radhi ya Mola wao mlezi, na wakashika sala na wakatoa kwa siri na kwa uwazi katika tulivyowapa, na wakayaondoa maovu kwa wema, hao ndio watakaopata malipo ya nyumba ya akhera.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Nayo ni bustani za milele, wataziingia wao na waliowema miongoni mwa baba zao na wake zao na vizazi vyao, na malaika wanawaingilia katika kila mlango.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu kwa sababu ya mlivyosubiri. Basi ni mema mno malipo ya nyumba ya akhera.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Na wale wanaovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuzifunga na wanakataa aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yaungwe na wanafanya fisadi katika nchi, hao ndio watakaopata laana na watapata nyumba mbaya.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye na humkunjia kwa kipimo. Na wamefurahia maisha ya dunia na uhai wa dunia kwa kulingana na akhera si kitu ila ni starehe ndogo.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب.
Na wanasema waliokufuru, kwa nini hakuteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake mlezi? Sema, hakika Mwenyezi Mungu humwacha kupotea amtakaye na humuongoa anaelekea kwake.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Wale walioamini na zikatua nyoyo zao kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hakika kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndiyo nyoyo hutua.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Wale walioamini na wakatenda mema watakuwa na raha na marejeo mazuri.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب.
Ndiyo kama hivi tumekutuma kwa umma ambao wamekushapita kabla ya umati nyingine, ili uwasomee tunayokufunulia. Na wao wanamkufuru Rahmani, mwingi wa rehma. Sema, yeye ndiye Mola wangu mlezi, hapana Mungu isipokuwa yeye. Juu yake nimetegemea na kwake ndiyo marejeo yangu.
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد.
Na kama ingelikuwako Qur'ani ndiyo inayoendeshewa milima na kupasuliwa ardhi na kusemeshewa wafu, bali mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Je, hawajajua walioamini kwamba lau kuwa Mwenyezi Mungu angependa, bila shaka angeliwaongoa watu wote? Wala waliokufuru hawaachi kusibiwa na balaa kwa walioyatenda, au ikawateremkia karibu na nyumbani kwao, mpaka ifike ahadi ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu havunji miadi yake.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Na hakika walifanyiwa kejeli mitume waliokuwa kabla yako, na nikawapururia wale waliokufuru kisha nikawashika. Basi ilikuwaje adhabu yangu?
أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Je, anaisimamia kila nafsi kwa yale iliyoyachuma, na wamemfanyia Mwenyezi Mungu kuwa na washirika? Sema, watajeni. Au ndiyo mnampa habari ya yale asiyoyajua katika ardhi, au ni maneno matupu? Bali waliokufuru wamepambiwa vitimbi vyao na wamezuiliwa njia. Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha potee, basi hana wa kumwongoa.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Wanayo adhabu katika maisha ya dunia na adhabu ya akhera hapana shaka ina mashaka zaidi. Na wala hawatakuwa na wakuwalinda na Mwenyezi Mungu.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Mfano wa bustani walioahidiwa wacha Mungu, kati yake inapita mito, matunda yake ni ya daima na pia kivuli chake. Huu ndiyo mwisho wa wale waliojilinda na mwisho wa makafiri ni moto.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Na tuliowapa kitabu wanafurahia ulioteremshiwa, na katika makundi mengine wapo wanayakataa baadhi ya haya. Sema, nimeamrishwa ni muabudu Mwenyezi Mungu na wala nisimshirikishe. Kuendea kwake yeye ndiyo ninaita, na kwake yeye ndiyo marejeo yangu.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Na ndiyo kama hivi tumeiteremsha Qur'an kuwa ni hukumu kwa lugha ya Kiarabu. Na ukifuata matamanio yao baada ya kukujia elimu hii, utakuwa na rafiki wala mlinzi mbele ya Mwenyezi Mungu.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Na hakika sisi tulikwisha watuma mitume kabla yako na tukajalia wawe na wake na dhuria. Na haiwi kwa mtume kuleta miujiza isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kila kipindi ina hukumu yake.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Mwenyezi Mungu hufuta na huthibitisha ayatakayo, na asili ya hukumu zote iko kwake.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Na ikiwa tukikuonyesha baadhi ya tulivyowaahidi au tukakufisha kabla yake, juu yako wewe ni kufikisha ujumbe na juu yetu ni hisabu.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Je, hawakuona kwamba tunaifikia ardhi tukiipunguza nchani mwake? Na Mwenyezi Mungu huhukumu na hapana wa kupinga hukumu yake, naye ni mwepesi wa kuhesabu.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Na walipanga waliokuwa kabla yao, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye mipango yote. Yeye anajua inayochuma kila nafsi, na makafiri watajua ni ya nani nyumba ya mwisho akhera.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Na waliokufuru wanasema, wewe hukutumwa. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na nyinyi, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.